Ni kuona mjanja sana wewe ambao umetega sikio, lakini pia unatazama BM Mizuka TV, lakini pia BM Mizuka FM Radio kila ikifika saa 3 usiku. Mambo ni moto, mambo ni fire ndani ya BM wa Mizuka TV Live.
Unatazama BM Mizuka TV Live, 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 live. Tuko live, tuko live, tuko live.
Kiukweli ni jambo ambalo la kusikitisha sana mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba wewe aidha yani mambo kama haya haja kukuta, basi kumbuka kwamba kuna watu ambao wanapata shida sana sana, kama vile ambavyo wanasema hujafa hujaumbika. Ni kweli. Hebu tumtazame huyo hapa, jambo ni kubwa sana kwa upande wake, alafu kikubwa zaidi kwamba ugonjwa huu umeanza akiwa bado mtoto mdogo, lakini pia vile anavyozidi kukua na matatizo yanazidi kuwa makubwa, kama vile ambavyo unamtazama. Hebu angalia macho yake, yaani ukimwangalia hivi vile alivyokuwa mdogo, vile anavyozidi kukua na macho yanazidi kufumba. Mpenzi mtazamaji, anahitaji msaada sana huyu mama ili aweze kusaidika na mtoto wake aweze kwenda shule pia na mambo mengine yaweze kufanyika kuhusiana na huyu mtoto, kama vile ambavyo tunavyomtazama huyu mtoto kwamba hata shule yenyewe haendi, lakini wakati huo huo pia hata mama mwenyewe muda wote yuko pale tu kwa ajili ya kumwangalia huyu mtoto, yani hafanyi kazi yoyote ile. Hem, tumtazame huyu mama na angalia huyu mtoto, ngoja tumsikilize.
Okay, hebu tupe historia fupi ya huyu bwana mtoto.
Huyu mtoto mimi nimemzaa hivi hivi.
Naam, baada ya kuzaliwa akawa hivyo. Okay, sawa. Hebu taje changamoto ambazo unakuwa unakutana naye wakati pia uko naye huyu mtoto. Karibu sana.
Changamoto ni nyingi sana nakutana nazo.
Ndio.
Watu wengine wananitenga kama unavyojua tena, yani ukiwa na watoto walemavu mnatengwa.
Ndio.
Msaada hamna.
Ndio.
Msaada wewe mwenyewe, mimi mwenyewe na mume wangu tu, na mume wangu mwenyewe ametoka.
Ndio. Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji ambaye vile unamtazama huyu ni kwamba ni jambo kubwa sana ambalo pia limefanya mpaka sisi tukasema hapana, lazima tufike hapa ili mambo yawe safi kabisa, kwamba aweze kusaidiwa huyu mtoto vile ambavyo anazidi kukua na macho anazidi kufunga, lakini pia ana haki ya kuishi vizuri kabisa, aweze kusoma na mambo mengine pia yaendelee. Lakini kwamba kama vile mama anavyosema kwamba watu wengi wanamtenga kutokana na hali ya huyu mtoto jinsi alivyo, lakini kikubwa zaidi na jambo kubwa sana, huyu mama na moyo mkubwa sana sana, yani kama unavyomuona huyu mtoto, lakini yeye ikiwa anatambua kwamba Mwenyezi Mungu anamleta mtu akiwa na sababu zake yeye kama yeye. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa wa thamani katika hii dunia. Hivyo basi na yeye amekuwa na moyo mzuri sana wa kusema hapana, mimi nitapambana naye mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia anahitaji sapoti kwa hapa ambapo amepambana na amefikia hapa, anahitaji sapoti. Nini unapenda watu wakusaidie? Karibu sana.
Mimi napenda serikali inisaidie.
Ndio.
Mama yetu Samia anisaidie kwa mtoto kama huyu.
Ndio.
Apate kuona na yeye.
Ndio.
Tulienda hospitali wakatuambia tutoe 600,000. 600,000 sisi mimi sina.
Ndio.
Babake yenyewe ndo kama hivyo kanikimbia.
Ndio. Okay, sawa. Kwa hiyo jambo ambalo linafanyika ni uweze kupata kama 600,000.
600,000, nikipata 600,000 mtoto aende hospitali akatibiwe apate kuona kama wanavyoona wenzake.
Na vipi kuhusu shule, imekuwaje mpaka sasa hivi haipo shule? Nini changamoto? Karibu sana.
Shule hawezi ameenda kule hawezi kuona vizuri tena kule kwenye nani, kwenye masomo.
Ndio. Hawezi kuona vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo amesoma mpaka alishawahi kwenda shule au ndio kwanza hajaenda kabisa?
Alishawahi kwenda shule akawa amesoma kule, ameishia darasa la 5. Sasa anapokuwa na uvimbe unazidi kukua na macho yanafunika.
Ndio. Shule gani alikuwa anasoma?
Anasoma Jeshi la Wokovu.
Ndio. Lakini baada ya hapo pia akarudi kwa sababu macho yake bado yanafumba.
Bado yanafumba na isitoshe na inadaiwa kama 200,000 ya ada.
Ndio. Kwa hiyo ikabidi arudishwe huko. Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo nakuonesha hapa macho yake kama vile yani macho yamefunga kabisa, kwamba lazidi anavyozidi kukua macho yanafumba kabisa kabisa. Kwa hiyo Hili jambo ni kubwa sana. Kwa hiyo mama kama mama, kama vile alipofikia mpaka unavyomuona mtoto ametoka naye akiwa mchanga mpaka sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo umoja ni nguvu sana sana, kama vile ambavyo mama huyu anapenda kwamba tuungane wote kwa pamoja ili mambo yawe safi, kuhakikisha huyu naye anapata haki zake za msingi kabisa. Mambo, uko poa?
Poa.
Hebu waambie watu ambao wanakuangalia kwa muda huu nini unapenda kuambia. Karibu sana.
Naomba wasijenge hiyo kama wenzangu.
Washirikiane kama wenzako. Unapenda kusoma shule? Unapenda? Okay, sawa. Na unapenda pia uone?
Ndio.
Mimi unaniona? Unaniona kwa sana au kidogo?
Kidogo.
Unaniona kidogo? Unapenda kuona vizuri? Unapenda kumwambia nini mama yetu Samia
Anisaidie nione
ili uweze kuona?
nipate nguo bandia.
Upate nini?
Nguo bandia.
Okay, sawa. Upate na mguu wa bandia ili uweze kutembea. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umemuona vile ambavyo anatembea, yani kama tunavyoona miguu yake iko hivi, lakini baada ya kuona hivyo kwamba yeye kama yeye anashindwa kutembea na vile ambavyo nimemwambia atembee, kama vile ambavyo umemuona yeye anatembea. Unaweza ukasimama? Hauwezi? Hauwezi kusimama. Kwa hiyo unataka upate mguu wa bandia ili uweze kusimama, lakini pia unatamani ili wakusaidie watu uweze kuona, lakini pia unapenda ili wakuchangie uweze kusoma shule. Nini unapenda kumwambia mama ikiwa umetoka ukiwa mchanga sana na mama amekulea mpaka hapo ulipofikia? Unataka kumwambia nini mama?
Aendelee kunilea.
Ndio.
Nashukuru sana mama.
Na nini?
Na.
Okay, mpenzi mtazamaji, vile ambavyo unaangalia kwamba anatamani kuongea lakini kwamba anashindwa kuongea, anatamani aseme lakini anashindwa kusema. Media zote ambazo mnatazama, watu wa media mbalimbali, hebu tusupport hili jambo liweze kwenda, viongozi waweze kuona ikiwa kuna watu maalum kabisa ambao wapo kwa ajili ya hawa watu kuwasaidia na kuhakikisha wanakuwa nao sehemu sawa kabisa na mambo sawa. Hebu tuungane, jambo liwe lifike safi kabisa. Media zote ambazo zinatazama hapa ziungane na BM Mizuka TV ili waweze kuungana pamoja ili waweze kufikisha hili jambo, ili pia viongozi waweze kuona na wajue jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidia.